Juhudi za kukabili maambukizi ya virusi vya korona kaunti ya Trans Nzoia vimepigwa jeki baada ya shirika moja lisilo la kiserikali la Step 30 kutoa msaada wa vipima joto zaidi ya 10 kwa kamati maalum ya kukabili janga la korona kaunti ya Trans Nzoia. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo kutoka kwa shirika hilo, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amepongeza shirika hilo kwa msaada huo ambao utasambazwa katika kaunti ndogo 5 za Trans Nzoia pamoja na maafisa wa afya na idara mbalimbali za usalama ili kuzuia kusambaa virusi vya korona.
In Kiswahili tunataka kusema tu ya kwamba kwa sababu wakati huu ambao tunakumbana na janga la coronavirus, tunashukuru shirika lisilo la kiserikali Step 30 ambayo inapata support kutoka kule Taiwan, wanafanya kazi pamoja na Chamber of Commerce hapa Trans Nzoia. Tunawashukuru sana kwa msaada ambao wametupatia ya thermoguns 10 ambazo tumepeana katika sub counties zetu, ofisi za Deputy County Commissioners wetu hapa kaunti hii 5. Tunapeana kwa polisi, maofisa wetu wa usalama ambao wako katika jitihada za kusaidia kupambana na janga hili la COVID-19. Na pia tunataka kupeana kwa prison, watu wetu wale wamefungwa kule gerezani, pia wako na shida, wanakumbana na janga hili. Na zingine pia tutapeana kwa maofisa wetu wa health ambao wanafanya chini ya county ili waweze kusaidika. Tunashukuru zaidi shirika lisilo la kiserikali Step 30 kiongozwa hapa na CEO wao Bwana Dawson Mudenyo, mwakilishi wa Donna Ruby na mwakilishi wa Chamber of Commerce Bwana Vice Chair Bwana Pradeep kwa msaada huu ambao wametupatia thermoguns 10 ambao itachangia pakubwa zaidi dhidi ya vita hivi kuhusu coronavirus katika kaunti hii yetu ya Trans Nzoia.
Ojwang ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wafadhili wengine kujitokeza na kusaidia kutoa msaada huo ili kusaidia kupiga vita dhidi ya janga la korona katika kaunti ya Trans Nzoia, huku akipongeza kituo hiki cha Imani Radio na TV kwa msaada ambao wanapanga kutoa kwa jamii ambazo hazijiwezi mwezi ujao.
Toa himizo kwa wale wafadhili wengine pia wajitokeze ili wasupport vita hivi dhidi ya janga hili la corona, sababu ni janga ambalo linatukumba Trans Nzoia na kila mahali katika kaunti hii. Na jambo la pili tu pia ni shukuru Imani Radio na Imani TV kwa msaada ambao wamepanga pia kupeana ya vyakula, vya barakoa, masks, viatu, sukari, mafuta na sanitary pads na mchele na dengu na bags ambazo wanataka kupeana kwa watu wetu wako na shida katika sub county hii ya Trans Nzoia kule upande wa Rafiki, Trans Nzoia West kule upande wa Rafiki. Tunapongeza na kushukuru Imani TV na Imani Radio kwa msaada huu ambao wanapanga kupeana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chamber of Commerce katika kaunti ya Trans Nzoia Pradeep Visha amesema kwamba msaada huo utasaidia pakubwa kukabili maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo ya umma, akiongeza kwamba madhumuni ya shirika hilo ni kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Trans Nzoia.
Tumekuja na timu ndogo hapo ya kuonesha sisi iko pamoja na hiyo kufukuza COVID-19 pandemic. Hatutaki iingie Trans Nzoia. Leo hapo tumekuja kupeana msaada ya thermoguns ambayo itapima joto ya mwili ya wenzetu kabla wajaingia Trans Nzoia au pale yote Trans Nzoia ambaye kama police station, kama prisons, kama hata commissioner's office na pale ingine ambaye mahitaji hii itakuwa kwa njia ya muhimu sana. Itasaidia hata hawa ambayo watu wengi wanaoingia hiyo ofisi, na kabla wajaingia wacha wapimiwe hiyo joto, na wakiona hiyo joto imezidi 37 ambayo wanasema 36.9, ikipita tu ujue hiyo mwenzetu sangine iko na ugonjwa, hatujui kama ni ya COVID au hatujui kama na ugonjwa ingine, lakini itazuia wengine wasipatana na hiyo ugonjwa. So hiyo ndio kitu ambayo tumekuja leo na tumeshukuru sana. Commissioner amealika sisi kwa njia mzuri na ameweka sisi pamoja naye, na sisi nataka fanya kazi ingine pamoja naye ambayo tutaongeza. Tutaona pale mahitaji inahitaji sisi tutakaa na wenzetu na tutaleta hiyo msaada Na tutapea commissioner.
Nikiripoti simulizi ya Imani TV kutoka makao makuu ya County Commissioner mjini Kitale, jina langu ni George Etyang.